तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती
Mshenzi mkubwa wewe. Ndio kilichokuleta hapa nyumbani kwetu, si ndio? Umekosa mambo ya kufanya kwenu eh? Eh? Yaani mwanamke una hata aibu hata kidogo. Umetoka huko ulikotoka, umeshindwa kufanya kazi zako na kuja kumkisi Sondo. Hem, kuwa na aibu hata kidogo basi rafiki yangu. Na kuheshimu yako hilo ulilofanya. Sina hata chembe ya wewe ya kukuamini.
Tatiana, unanipiga mimi? Kwa nini? Nimekukosea nini? Kitu gani kibaya ambacho nimekifanya mpaka wewe unanyanyua mkono wako unanipiga? Kosa langu mimi kutaka kumkisi Sondo? Si niisha kuambia kwamba mimi nampenda na ni mpenzi wangu tunapendana. Kitu gani ukielewi?
Wa, ishia hapo hapo. Sondo mpenzi wako kuanzia lini? Mlianza lini kupendana nyie? Ah? Sondo ni mpenzi wangu mimi na sio wewe. Ile siku nilinyamaza tu uliposema kwamba eti oh, mimi nampenda Sondo na tunapendana, natamani aje kuwa mwanaume wangu wa ndoa. Wewe! Sondo ni mpenzi wangu mimi na tunapendana sana, sio wewe. Hey, mwa, mwa, mwa. Aya, umeamini kwamba tunapendana?
फूलों में छुपा मैं अगर खो जाऊं कभी मुझे तेरे प्यार में मिलना।
Tatiana, wewe ni mbinafsi. Nakumbuka wewe ndio ulosema umpendi Sondo kwa sababu ni mlinzi. Mimi nampenda hata kama ni mlinzi, nampenda hivyo hivyo. Kwa nini unakuja kuniingilia kwenye mahusiano yangu? Kwa nini?
Nisikize nikwambie kitu wewe. Kama ni walinzi katafutia wengine, lakini sio huyo getini kwetu. Nishakwambia ni mpenzi wangu na tunapendana. Haya mapenzi yako yapeleke huko, sio nyumbani kwetu. Na naomba uondoke, sihitaji tena kukuona hapa.
Sawa, mimi naondoka. Lakini hii haijaisha Tatiana. Nakwambia haijaisha.
Nisikize wewe nikwambie kitu. Sijafanya hili kwa sababu nakupenda. Sikupendi hata kidogo na sikuhitaji katika maisha yangu. Nimefanya haya yote na nimekukisi kwa ajili ya Karen tu ili mradi aondoke hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo sahau nilichokufanyia na naomba unisamehe. Sio utakuwa umenielewa vizuri wewe mshenzi. Eh! Ishia hapo hapo. Sijasema uongee chochote wala uzungumze lolote. Nimesema hivi, kilichoendelea hapa sahau katika maisha yako. Sikupendi na sikutaki. Nimemaliza.
Pole sana mama, hali yako ni mbaya sana. Tunataka tuende hospitali jamani, tukafanya tena vipimo tujue shida ni nini, kwa sababu kama dawa natumia kila siku, lakini mambo ni yale yale. Sawa mama?
Sawa mwanangu, lakini naona kama mwisho wangu unakaribia.
Mama, usiseme hivyo basi. Ndio maneno gani naongea hayo? Kila kitu kitakuwa sawa naamini, na Mungu ndio kila kitu. Hebu mambo mengine tusiongee, tumwachie Mungu afanye kazi yake, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Pole.
Asante.
Sondo, kuna mzigo hapa nimekuletea.
Si ndio chakula kazini, mara wewe mlinzi, kama sina thamani duniani. Nikitabasamu kidogo wanaona nimekosea, wananitisha kufukuzwa, moyo wangu umezoea. Lakini ndani ya nyumba kuna binti wa
Sondo, hiyo ndio sare ambayo unatakiwa uivae kipindi unakuja kazini kuanzia sasa. Nimeamua kukuletea hiyo kwa sababu ile sare ilikuwa imechoka. Naomba usije ukawahi kuivaa tena.
Sawa madam, asante, na nitafanya hivyo pia.
Sawa. Mama, ngoja mimi niwaache. Muwe na jioni njema.
Aya, karibu.
Asante.
Bro. Kwa hiyo naendelea na kiburi eh? Bro, nikwambie mara ngapi achana na mpenzi wangu? Bro, mapenzi nauma sana. Sasa sikia nikwambie. Leo nakuja kufanya matendo. Umesikia eh? Bro, mimi mtu mbaya sana. Ninao uwezo wa kukuua. Ninao uwezo wa kupoteza hata maisha yako. Bro, nikuonye mara ngapi? Haujui kiasi gani nilipambana ili nimpate huyu mwanamke. Unaendelea na kiburi eh? Unaendelea kuletea dharau, si ndio? Sasa subiri nikuoneshe.
Nisikilize wewe mwanaume. Kabla hujaanza kumpiga mtu ninayempenda, anza kunipiga mimi kwanza. Mwangalie vile hana hata haya. Sasa nisikilize. Kuna msemo unasema abiria chunga mzigo wako, na mimi ndo nachunga wangu vile. Sijui unanielewa. Mimi na wewe tayari tushamalizana. Unataka nini tena kwangu? Niache na mpenzi wangu, ni enjoy, nijilambe. Huyu unayemuona ni mwanaume wangu kwa sasa. Huyu ndo shujaa wangu, sio wewe takataka. Unaweza ukaenda.
Recho, unasubutu kumtetea mpumbavu? Sikutegemea. Recho, kumbuka mimi mwanaume wako. Kumbuka mangapi tumefanya Recho. Tumetoka mbali. Sawa, hata kama nimekosea, lakini mimi ni binadamu. Kuna muda naweza nikakosea. Kwa hiyo hii ndio nakuja kunilipa leo, si ndio? Recho, kumbuka upendo wangu kwako. Yaani upendo wangu ambaye niliweka kwako Recho. Leo nakuja kunilipa mabaya. Umenipa maumivu ambaye sitosahau maisha yangu yote. Asante sana. Mungu atakulipa. Lakini huu mpumbavu mimi nitamfuatilia mpaka nimpoteze kwenye hii dunia. Nimeongea kwa mara ya mwisho. Recho, lazima nimpoteze huu mpumbavu wako kwa sababu yeye ndo anakuletea kiburi eh? Okay. Asante sana.
Oh. Hayo ni maneno ya mkosaji tu. Sidhani kama unaweza kufanya chochote tena. Mwangalia alivyo mweusi. Hivi unadhani mimi na wewe tunaendana? Hata sijui niifuata nini kwako yani. Okay, unaweza ukaenda.
तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी, जब तू हंसती है मेरे सनम।
Haya ndio mambo niliyokuambia. Umeona?
Baby, achana naye. Tuondoke.
Sawa. Hamna shida. Tuondoke.
तेरा हुआ, तेरे बिना अब कुछ ना रहा, हर दुआ में मामा तेरा है।
Mpemba, swala la kumpata Tatiana naona nazidi kuwa gumu kabisa. Yaani hapa nilipo akili yangu inavurugika, nazidi kuchanganywa, yani sielewi nifanye nini, nianzie wapi, nimalizie wapi kabisa yani. Huwezi kuamini, siku zote tunahangaika, tunataabika kumpata Tatiana, leo hii nakuja kupata taarifa kumbe ana mwanaume mwingine. Tena mwanaume anampenda sana.
Mwanaume mwingine? Huyo mwanaume unamfahamu?
Namfahamu ndio. Ni mlinzi wa pale getini kwao. Mpemba, huwezi kuamini, yule mlinzi mimi nilimpa hadi kazi ya kumchunguza Tatiana, lakini eti ndo anatoka naye leo hiki mapenzi. Eh? Na isitoshe, yule dogo aliniambia mimi ataifanya kazi yangu vizuri sana, na nilimwahidi nitamlipa kiasi kizuri sana cha pesa kuliko hata mshahara wake analipwa pale getini kwa kina Tatiana.
Kweli wahenga wanasema zimu likujualo halikuli likakwisha. Yaani unataka kuniambia kumbe ulimpa mpaka kazi na anajua kabisa fikra kabisa yule demu anatoka na yeye. Kwa nini alikudanganya? Na kwa nini alipokea oda kwamba kazi yako ataifanya vizuri ipasavyo? Sikiliza. Kwa uzuri alikuponao Tatiana vile kweli anaenda kutoka na mlinzi? Bili, hii yaingia akilini. Na kusikiliza wewe.
Mpemba, usiniulize mimi nini cha kufanya. Cha kufanya unakijua kabisa. Yaani inawezekanaje Tatiana nikatae mimi aende akatoke na mlinzi? Eh? Iko hivi, sawa. Swala ni moja tu. Tatiana lazima awe wangu. Ni either tumpoteze mlinzi au Tatiana tumkamate aje ndani.
Yes. Sasa unasubiria nini? Hilo wazo ni zuri. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Huwa mimi napenda sana wewe na amani. Yaani wewe na mimi ni kama ndugu sasa hivi. Wewe ni rafiki yangu pendwa sana. Huyu demu kaleta dharau. Halitaki kufumbiwa macho hili.
Sikia Mpemba. Kwa Tatiana naona kama tutazingua vile. Tufanye hivi. Nataka huyo mlinzi tumpoteze kabisa. Yaani ikiwezekana asionekane kwenye uso wa dunia forever.
Hey. Wewe mwenyewe unajua. Siku zote ngoma ya mtoto haikeshi. Nadhani umenielewa.
Ianze kazi mara moja.
Sawa.
Yaani kiukweli rafiki yangu Brenda, siamini macho yangu. Nilijua mambo yote ulikuwa unaniambia kuhusu Karen unanitania. Kumbe ni kweli anampenda Sondo. Sio hivyo tu, alikuja mpaka nyumbani. Nilimuona akiwa anamshikashika Sondo kimaaba. Kweli iliniuma. Nilikimbia nikawafuata pale nikawafurumusha na Karen nikampiga. Yaani sijui hata atakuwa amenichukuliaje kwa sababu nilimfukuza na kumfukuza nyumbani kwetu. Nikamwambia sihitaji tena kumuona. Kusema kweli kile kitu kimeniuma sana. Sijui hata nimfanye nini Karen mradi aniachie Sondo wangu. Kwa sababu ameondoka pia akasema ili aliishi mpaka aliishi.
Mimi nashukuru sana Mungu umejionea mwenyewe. Kwa sababu sijui nilivyokuwa nakuja kukuambia ulikuwa unanichukuliaje. Ila Mungu kaamua kukuonyesha ili uweze kuiamini maneno yangu niliyokuwa nakwambia. Anyway, mimi nitakukwambia tu, cha kukushauri na kilio changu kwako kila siku. Mfuate Sondo, mwambie ukweli kuwa unampenda. Sawa? Yaani fanya unavyojua wewe, uhakikishe Sondo anakuwa kwako. Karen unamjua, one mistake, one go. Halazi damu. Maana mwenyewe unamuona alivyochangamka. Maana yule ni mshenzi, hata Sondo mwenyewe kamfuata yeye kaenda kumtongoza. Je, wewe mwenzangu unaweza?
Mimi sawa nakuelewa, lakini mimi bado wakati wa kumwambia Sondo nampenda. Alafu isitoshe unajua kabisa yule ni mlinzi tu. Napata hapo ujasiri wa kwenda kumwambia hivyo mimi? Atanichukuliaje? Kwa jinsi nilivyokuwa namfanyia mambo kibaya ovyo ovyo mimi. Isitoshe, ule mpango wako uliokuwa umeniambia, nimeufanyia kazi. Taratibu yeye mwenyewe atakuja ananiambia ananipenda. Lakini sio kwenda mimi kumwambia Sondo nampenda. Sijawahi kumtongoza mwanaume yoyote yule. Asa leo hii nimfuate yeye nimwambie eti oh nakupenda. Naanza wapi? Ndio maana unanikuta mpaka leo mimi niko na ubikra wangu.
Ila shoga yangu nao umezidi. Kwanza kuniambia mpaka leo hujawahi kukutana na mwanaume. Anyway, kitu ambacho unatakiwa kufanya, fanya juu chini ili mradi Sondo awe wako.
Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Nitakusikiliza wewe maana Sondo nampenda sana. Lazima awe wangu.
Pole sana Tatiana. Mimi nakusapoti wewe na Sondo ili mradi mimi niweze kumpata Bili tu na sio kitu kingine chochote kile. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Tayana, tena ni bora tumekutana hapa. Nimekuja kwako sijakukuta. Hivi wewe mwanamke, kwa uzuri huo ulionao, hivi kweli wewe unaweza ukanichukulia mimi hela yangu, umeniibia wallet yangu? Sikutegemea wewe mwanamke utakuwa hivyo. Licha ya kuniambia kwamba Sanja anakupenda, Sanja wewe ndo kila kitu. Nilichokupa kikutosha ina maana?
We Sanja, hivi unachongea unakisikia kweli? Eh? Yaani mimi nikuibia wewe wallet, sio? Kwa serious bwana. Labda kama una kitu kipya cha maana ambacho unaweza ukakizungumza hapa, naweza nikakupa muda wa kukusikiliza. Lakini kama huo upuzi wako unauongelea ambao mimi siwezi kufanya hata kifikra, sitakaa hapa nikusikilize. Okay? Huwezi ukanisimamisha barabarani nikiwa na safari zangu za msingi kwa upuzi kama huu.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Haunifahamu vizuri. Na hivi nafanya kwa sababu tu nakuheshimu. Sitaki kukuvunjia heshima. Kwa sasa hivi kitu pekee ambacho nakuomba nirudishie wallet yangu. Labda nikukumbushe kitu kimoja ili usije ukazingua. Wallet yangu ilikuwa na 300,000.
300,000. Kwa hiyo unavyonitizama unahisi 300,000 mimi siwezi kuitafuta? Yaani kwa siku moja naweza kuipata hiyo 300,000. Sasa 300,000 mimi nikuibia nisaidie nini? Eh? Afu 300,000 kwa mwanaume kama wewe ni kitu cha kulialia 300,000? Na kuheshimu. Sawa Sanje? Na kikubwa zaidi naomba tuheshimiane. Huko ni kuvuka mipaka. Okay. Listen to me careful. Okay, Sanje? Kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba mimi na wewe tulishamalizana. Ukanipa kitu changu na nikaondoka. Sasa hizi habari za kunisimamisha tena barabarani sijapenda. In short, nikigusa nikiachia naondoka. Sirudii matapishi mimi. Si unanielewa? Sasa siku nyingine unaponisimamisha nisimamishe kwa point ya msingi. Au ikipendeza zaidi usinisimamishe.
Kwa usalama wako nataka urudishe pesa zangu. Kinyume na hapo nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kutegemea kwenye maisha yako.
Okay. Let me see. Yaani haiwezekani kijana mdogo design unizidi akili mimi. I'm Tayana.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa.
Wow, kiukweli umependeza sana. Sikujua kama naweza kuchagua chaguo zuri kwa ajili yako.
Asante sana madam. Kusema kweli zimependeza, hata mimi nimeziona. Na nashukuru sana kwa nguo nzuri kama hizo ulizoniletea.
Ni sawa tu, lakini Sondo, kwa nini wewe una mazoea ya ajabu sana na Karen? Yaani jinsi ninavyowaona siwaelewi kabisa. Isitoshe, hata ile siku alikuja hapa alikuwa anataka kukukisi. Iliniuma sana. Na niliambiwa kwamba wewe ndio ulimfuata ukamwambia unampenda. Hivi ni ya kweli ama nimedanganywa tu?
Hapana. Sio ya kweli wala nini. Lakini mimi naomba madam tuachane nayo kwanza. Kwa sababu giza inakaribia kuingia. Ngoja tu nikachukue kiti nianze kazi yangu.
Sawa, lakini
तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी, जब तू हंसती है मैं।
Madam, ndo nini hivyo? Mbona sikuelewi madam?
Sasa wewe Sondo, kitu gani cha ajabu hapo? Ah.
Sio kweli kabisa madam. Mimi naona ni bora endelee na kazi kwanza. Sawa.
तेरे बिना अब कुछ ना रहा, हर दुआ में मामा तेरा है, तू ही मेरी मोहब्बत का जहां।
तेरी आंखों का नशा गहरा, जैसे रातों में खिलता सवेरा।
Nakusikiliza Karen. Sijui una shida gani?
Mwaki, samahani kwa yote yaliyotokea, na sijui kwa nini hata ilikuwa vile. Mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, sijui nililogwa, lakini yote kwa yote naomba unisamehe sana. Lakini pia Mwaki, mimi nilikuwa na changamoto, naomba unisaidie. Hapa nilipo unavyoniona nadaiwa kodi tena ya miezi 6, na nikifanya masiara tu naweza nikafukuzwa hapa na nisijue wapi naelekea.
Karen, mbona unanifurahisha? Una shida ya kodi, tena kodi ya miezi 6. Wewe si nilikupatia pesa ukasema umelipia kodi. Kodi gani tena?
Mwaki, sawa ulinipa pesa, lakini mimi kuna changamoto nilipata, ndio maana nikatumia hiyo pesa kwenye mambo mengine. Naomba tu nisaidie kama kweli unanipenda. Kama unipendi basi usilipe, maana naona kama unanioji sana.
Nataka nikuulize swali moja. Ni kwa nini wewe kila unapokuwa na shida ndio unaona mimi mtu wa muhimu, lakini nikisolve changamoto zako unaona kama mimi ni mjinga? Kwa nini?
Asa Mwaki, utanisaidia au utaendelea kunisimanga? Hizo pesa zako ndo zinakufanya utoe maneno yote hayo?
Sawa, mimi nimekuelewa, nitakusaidia. Lakini nataka nikuombe kitu kimoja Karen. Mimi ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Sijui kwa nini unashindwa kunielewa. Nakuomba, nitakapokulipia hii kodi, sitaki usumbufu tena. Na kama utaendelea kunisumbua tena, Karen, mimi mwenyewe nitachoka. Kwa Kwa sababu unanifanyia vituko vingi sana, lakini nakuvumilia.
Sawa, asante. Mapenzi ni kama kamari, yaani ukiwa mzembe tu unaliwa. Ndicho kinachokukuta Mwaki. Na kuonea huruma, we kwangu ni gari ya mshahara tu. Aliyekuwa moyoni mwangu ni Sondo peke yake.
Safi sana. Kila nikikutafuta lazima nikutane na wewe. Sasa sikia. Si nimekuonya kwa mara nyingi sana hutaki kusikia? Bro, nimekwambia achana na mpenzi wangu. Bro, mapenzi nauma. Sasa leo sitaki kuongea sana. Subiri nikuoneshe matendo, mshenzi mkubwa. Umeona hii? Leo ndio siku yako ya mwisho. Nilikwambia nikikuonya mara ya kwanza, ukileta kiburi na ukileta dharau kwa mara ya pili, lazima nikuonye kwa matendo. Sasa leo nataka nipoteze uhai wako. Leo nataka nikuue, mshenzi mkubwa wewe. Sawa. Nitakutafuta popote pale. Lazima nikumalize. Mpumbavu wewe.
We Nayasha, basi kuwa mbishi. Si nishakwambia nimeshajiandaa natoka. Kitu gani ambacho ukielewi? Mamangu, mimi huyu kakangu hata usimjali. Ana lolote lile. Nishamzoea tabia yake, kwa hiyo acha wasiwasi. Mimi nakuja, tunaenda tuna enjoy kama unavyonijua mambo yangu, si ndio? Basi ondoa shaka, kila kitu mimi nakimaliza. Usimjali wala nini. Mimi nachotaka tu uende ukaenjoy rafiki yangu, ukienjoy mpaka uniambie mwenyewe basi shoga yangu hapa imeisha, naomba uende nyumbani. Okay, poa, bye.
Baby! Baby! Babe!
Wewe vipi?
Wewe. Mbona unaniita kwa sauti kubwa na nimekwambia bado natafuta pesa zangu ambazo zimepotea?
Mimi basi nimemwona huyu Tati yangu mawili akizichukua kule ndani.
Wewe unazungumzia nini? Yaani mimi niibe pesa za kaka nikiwa nataka nini?
Tatiana. Wewe umechukua pesa zangu eh?